JOGGING TV. JOGGING TV. Forever and ever.
Salim Turky ni mwenyekiti wa makampuni ya Vigo ya Turkis Group, na kama unavyoona leo tumekusanya makampuni yetu yote, lakini tukishirikiana na vikundi mbalimbali vya Zanzibar kuhakikisha tumejumuika katika kufanya mazoezi leo hii, matembezi ya mazoezi. Na muhimu zaidi nilitaka kama group sisi kuwe na fikra na tunaamini kuwa mtu akiwa na afya bora basi pia na akili yake inakuwa bora na output ya kazi yake inakuwa bora. Sasa hii leo ilikuwa ni hamasa ya watu sote, na haiwezekani ikafanyika hamasa bila wewe unaoongoza na ukawa hupo. Kwa hivyo hili naliona hususan katika taa hii awamu ya 8 ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, toka ujio wake imekuwa yeye ni kiongozi wetu na mwenye hamasa kubwa ya kutuhamasisha kuhakikisha tunafanya mazoezi, na sisi tukasema muhimu kama Vigo tumuige rais wetu, kwani kila kukicha tunamuona na viongozi wote tunaona wako katika mazoezi. Leo tumejumuika na waziri wetu wa uchumi wa buluu, na yeye pia ni mwana familia kabisa. Kwa hivyo tulikuwa naye pamoja na kina Mheshimiwa Pendeza, tulikuwa na mkurugenzi wa Mji Mkongwe kuhakikisha sote tunaungana katika kuleta afya zetu kwa bora, lakini pia kuhamasisha familia. Leo tulikuwa na watoto wetu na vijana wetu, lakini na kama nchi tuwe na hamasa kubwa sana ya kuwa na afya, kwani afya ndio kila kitu. Uzima wa afya ndio uzima wa taifa.
Kwa kweli leo tumefarijika sana na nipende kuchukua nafasi hii kushukuru sana uongozi wa Vigo Group of Company kwa kuanzisha ama kwa kuinitiate kitu kikubwa, kitu cha namna yake, mazoezi ambayo yamewashirikisha watu wengi, vikundi vingi, lakini pamoja na hao basi Group of Company nzima ya Vigo imekuwa hapa leo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya mazoezi kwa pamoja, tunaweka miili yetu vizuri na tunaimarisha afya zetu. Mimi nichukue nafasi hii nikiwa waziri mwenye dhamana ya uchumi wa bluu na uvuvi, lakini pia nikiwa mwakilishi wa jimbo la Mpendae, kumshukuru sana mwenyekiti wetu wa Vigo Group of Company Mheshimiwa Toufiq Salim Turky mbunge kwa initiative hii kubwa aliyoifanya. Kila mmoja anajua umuhimu wa mazoezi, lakini mimi nimewaambia tu wakati nikitoa nasaha zangu kwamba ili sisi kama kampuni sasa tuweze kufanya vizuri tunahitaji watu wenye afya ya akili na mwili, na afya ya akili na mwili inapatikana kwa kuwa na mazoezi endelevu.
Mimi kwa majina naitwa Frankie Ernest, ni afisa mkuu wa uendeshaji wa kampuni ya Zan Aqua, wazalishaji wa maji yenye chapa ya Zan Aqua, moja kati ya makampuni ya Vigo.
Kwa hiyo
Na sisi leo katika siku ya leo tumefurahi kushiriki pamoja na makampuni yetu mengine pamoja na jamii iliyoshiriki kwa leo katika tukio hili la mbio hizi ambazo tumekimbia na zimekuwa zina mafanikio makubwa. Ushiriki umekuwa ni mkubwa kama jinsi ambavyo wote tumeona.
JOGGING TV. JOGGING TV.